Hello guys, mambo vipi? Karibu katika channel yetu. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba haupitwi na kitu chochote kutoka kwetu. Pia usisahau kulike, kushare na marafiki, na kama una swali lolote au pendekezo liache katika comment section. Okay guys, huu ni mwendelezo wa mafunzo ya forex. Katika lesson iliyopita tumeweza kujifunza kuhusiana na financial market, tumeona aina za financial market, tumeona bidhaa ambazo zinapatikana katika hizo aina za financial market. Pia tumeweza kuona forex kama aina mojawapo ya financial market. Kwa hiyo kama haukupata nafasi ya kujifunza kuhusiana na financial market, kuhusiana na lesson iliyopita, unaweza ukaangalia video zetu zilizopita ili tukiwa tunajifunza kuhusiana na forex market twende pamoja. Okay, bila kupoteza muda naomba tuanze. Neno forex ni muunganiko wa maneno mawili ambayo neno la kwanza lilikuwa ni foreign, neno la kwanza lilikuwa ni foreign na neno la pili lilikuwa ni exchange. Muunganiko wa haya maneno mawili tukapata neno forex. Kwa hiyo forex ni kifupi cha foreign exchange, lakini forex pia inaweza ikafupishwa tukapata neno FX. Umeona? Kwa hiyo ukisikia forex, ukisikia foreign exchange na ukisikia FX inamaanisha kitu kimoja. Umeona? Sasa forex ni nini? Forex ni mabadilishano ya pesa za kigeni. Umeona? Ni biashara inayohusiana na kuuza au kununua pesa za kigeni. Umeona? Na katika forex market asset kubwa, tunasema bidhaa ambayo ni kubwa, bidhaa ambayo ni common katika forex market tunasema ni foreign currencies, yani ni pesa za kigeni. Pesa za kigeni ni zipi sasa? Ukitaka kujua pesa za kigeni, kwa mfano kwa Tanzania tunasema Tanzania pesa inayotumika Tanzania ni shilingi ya Tanzania ambayo ni T shillings. Umeona? Shilingi ya Tanzania. Pesa zingine zote ambazo sio Tanzania shillings, hizo tunasema ni pesa za kigeni kama zikija Tanzania. Kwa mfano KES, Kenya shillings, Kenyan shillings, hii ni shilingi ya Kenya. Ikija Tanzania inakuwa ni pesa ya kigeni. UGS, shilingi ya Uganda, ikija Tanzania inakuwa ni pesa ya kigeni. USD, umeona? United States dollar, dola ya Marekani, ikija Tanzania inakuwa ni pesa ya kigeni. Kwa hiyo pesa yoyote ambayo itakuwa katika nchi fulani ambayo sio ya nchi hiyo tunasema ni pesa ya kigeni. Umeona? Kwa hiyo katika forex tunachokifanya huwa tunafanya mabadilishano ya pesa za kigeni. Kuna pesa za kigeni nyingi sana. Karibia kila nchi inakuwaga na pesa yake. Umeona? Japo kuna baadhi ya nchi zinaungana kutengeneza shilingi moja, zinaungana kutengeneza pesa moja ambayo itatumika kwa ujumla katika nchi hizo. Kwa mfano kuna hii tunaita euro ambayo inatumika nchi nyingi za Ulaya, nchi nyingi za bara la Ulaya zinatumia euro. Kuna hii tunaita GBP. Umeona? Ni Great British Pound. Hii ni pesa ambayo pia inatumiwa katika nchi za Ulaya. Ukiangalia vizuri katika hizi pesa zote nilizoziandika, utaona kwamba ninaandika pesa zikiwa na herufi tatu. Utaona KES, Kenyan shillings, shilingi ya Kenya tumeiandika katika herufi tatu, UGS ni katika herufi tatu, na pesa zingine zote ambazo zinakuwa katika forex market zinakuwa zinaandikwa katika herufi tatu. Ni kwa nini? Hii ni kwa sababu herufi mbili za kwanza huwa zinawakilisha nchi. Kwa mfano JPY. JPY hii ni pesa ya Japan ambayo ni Japanese yen. JP maana yake ni Japan, alafu Y ni yen. Umeona? Ni pesa ya Japan. Kwa mfano tuchukulie hizi financial institution tunasema ni taasisi za kifedha. Kuna local bank. Local bank pia walikuwa wanahusika katika forex trading.
forex market. Umeona? Na kuna tunasema ni bureau exchange. Hawa pia walikuwa wanahusika katika forex trading, forex market. Umeona? Sasa kwa siku hizi za usoni tunasema forex imekuwa ni worldwide, yani kulingana na ukuaji wa utandawazi na teknolojia, forex inaweza ikafanywa na mtu yeyote yule akiwa na elimu kuhusiana na forex trading na akawa na platform, akawa na mtaji, anaweza kufanya biashara ya forex. Katika biashara ya forex tumeona kinachofanywa ni uuzaji na ununuaji wa pesa za kigeni au mabadilishano ya pesa za kigeni ambazo tunasema ni currency. Hizi currency katika forex ili uweze kubadilishana lazima ziwe mbili. Umeona, lazima kuwe na currency ya kwanza ya nchi fulani ili uweze kubadilishana na currency ya nchi nyingine. Kwa mfano, currency ya nchi A, let's say nchi A na currency ya nchi B. Wewe utatoa currency yako na huyu atatoa fedha yake, mtakuwa mmefanya mabadilishano. Sasa katika biashara huwa hatufanyi mabadilishano, tunasema ni kununua au kuuza. Umeona? Sasa katika kununua au kuuza pesa za kigeni zinakuwa katika pair, tunasema ni pair. Pair huwa ni muunganiko wa vitu viwili, tumesema ni currency ya nchi A na currency ya nchi B. Kwa hiyo pair yetu itakuwa ni A B. Umeona? Kwa hiyo ukinunua utanunua AB, ukiuza utauza AB. Umeona? Kwa hiyo kumbe currency yetu AB ilikuwa ni mfano, A ilikuwa ni nchi fulani, let's say A ni Tanzania. Kwa hiyo pesa yetu itakuwa ni T shillings, alafu B iwe ni USD. Umeona? Kwa hiyo ili ku create pair itakuwa ni USD pamoja na TZS, ambayo pair yetu itakuwa ni USD TZS, T shillings au TZS. Umeona? Pesa yetu ya Tanzania inaweza ikaandikwa TZS au TSH. Umeona? Sasa hapa kuna currency mbili ambazo zimeunda hii pair. Umeona? Currency ya kwanza ni hii hapa na currency ya pili ni hii hapa. Sasa katika pair huwa kuna mgawanyiko ambapo currency ambayo inakuaga ya kwanza kuandikwa katika pair huwa tunasema ni base currency. Base currency. Umeona? Na currency ambayo inakuwa ni ya mwisho au tunasema ya pili kuandikwa huwa tunasema ni quote currency. Umeona? Kwa hiyo katika pair yetu ambayo tumesema ni USD TZS, hii TZS ni quote currency na hii USD ni base currency. Umeona? Sasa base currency always, siku zote base currency thamani yake huwa ni moja. Base currency thamani yake huwa ni moja. Na quote currency huwa ndio thamani inayoandikwa katika pair hiyo. Umeona? Quote currency ni thamani inayoandikwa katika pair hiyo. Kwa mfano, tuseme kwamba USD TZS ni sawasawa na 2311. Kwa hiyo sasa inamaanisha kwamba pair yetu ambayo ni USD TZS itauzwa au kununuliwa kwa bei ambayo ni hii hapa. Hii inamaanisha kwamba dola moja ya Marekani ni sawasawa na shilingi 2311 ya Tanzania. Hii moja ya hapa hatujaiandika kwa sababu hii ni base currency, na always base currency thamani yake ni moja kama nilivyosema hapa. Umeona? Kwa hiyo mfano mwingine labda tuseme ni USD JPY ni sawasawa na 150. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba dola moja ya Marekani ni sawasawa na yen ya Japani 150. Umeona? Kwa hiyo ili uweze kununua dola moja lazima utoe Japanese yen 150. Ndiyo hiyo tunasema hii ni bei ya hii pair. Kwa hiyo pair yoyote utakayokuta imeandikwa itaandikwa katika mfumo huu.
Currency ya kwanza ambayo ni base currency na currency ya pili ambayo ni quote currency, na thamani inayokuwa imeandikwa pale mbele inakuwa ni thamani ya quote currency ambayo itatumika either kununua au kuuza hii base currency. Mfano mwingine labda tuseme KES ambayo ni shilingi ya Kenya na TZ hivi. Sawa, hii ni shilingi ya Kenya na shilingi ya Tanzania, labda ni sawasawa na 19. Hii inamaanisha kwamba shilingi moja ya Kenya ni sawasawa na Tanzania shilingi 19. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia always thamani ya base currency huwa ni moja na thamani ya quote currency ndiyo thamani inayokuwa imeandikwa pale mbele. Nadhani hapo tumeelewana. Katika biashara yoyote huwa kuna bei ya kununua, bei ya kununulia, na hizi ni common term ambazo utakutana nazo katika biashara ya forex. Utakutana na bid price, utakutana na ask price.